Baada ya kifungo cha miezi 6 jela nchini Paraguay kufuatia kesi yake ambayo inamkabili sasa hivi Ronaldinho Gaucho, Ronaldo de Assis Moreira, bwana leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa gerezani. Lakini pia kuna mwingine ambaye leo pia amefanikiwa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na mwamba huyu Ronaldinho Gaucho. Lakini huu ndio ulikuwa ujumbe wa baadhi ya magwiji wa soka na wachezaji tofauti tofauti kwa Ronaldinho Gaucho kwa kile ambacho alikuwa amekifanya katika maisha yake ya soka. Karibu nikufahamishe, mimi naitwa Eid Mula, SamMisago TV. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo utakuwa tumekusogezea. Bwana, kufuatia kesi yake ambayo inamkabili sasa hivi Ronaldinho Gaucho kwamba alikamatwa na hati ya kusafiria ambayo ilikuwa ni fake, ikionyesha yeye ni raia halali kabisa wa nchi ya Paraguay, lakini taarifa hizo sio za kweli. Ronaldinho Gaucho amezaliwa Brazil na ni raia wa Brazil na amezaliwa katika mji wa Porto Alegre, huku tarehe yake ya kuzaliwa ikiwa ni Machi 21. Ronaldinho Gaucho leo ndio anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Je, kule gerezani wenyewe watamtengenezea keki na nini na vitu kama hizo? Lakini ndio hivyo, happy birthday Ronaldinho Gaucho. Lakini huu ndio ulikuwa ni ujumbe au comment za baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kucheza soka, lakini pia Lionel Messi mpaka sasa hivi tunamshuhudia akiwa anacheza soka, na hichi ndio kitu ambacho walikuwa wanakizungumza kuhusiana na Ronaldinho Gaucho. Lionel Messi La Pulga amesema kwamba Ronaldinho ni mchezaji ambaye alihusika kwa asilimia kubwa sana kuibadilisha FC Barcelona. Hayo ni maneno ya Lionel Messi, lakini pia inabidi ufahamu kwamba Lionel Messi aliwahi kuwa mwanafunzi wa Ronaldinho Gaucho. Hata mafanikio ambayo yuko nao sasa hivi Ronaldinho Gaucho amechangia kwa kiasi fulani. Lakini pia Lionel Messi ni mmoja kati ya watu ambao walitabiriwa kuja kuwa wachezaji wakubwa sana na Ronaldinho Gaucho. Namzungumzia pia legend ambaye alifariki dunia na ajali ya helikopta, mwanamichezo wa mpira wa kikapu maarufu duniani katika ligi ya NBA, Kobe Bryant. Naye pia alishawahi kuambiwa maneno na Ronaldinho kwamba Lionel Messi atakuja kuwa mchezaji mkubwa badala yangu mimi. Hayo ni maneno ambayo Messi alitabiriwa na Ronaldinho Gaucho. Messi naye amefunguka na kusema kwa mabadiliko ya FC Barcelona basi mwamba huyu amechangia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kutoka kwa kocha wa Real Madrid ambaye pia ni legend huyu wa soka, namzungumzia Zinedine Zidane, mmoja kati ya watu ambao wamefanya mambo makubwa sana wakiwa na klabu zao, lakini pia timu yake ya taifa ya Ufaransa. Zidane alizungumza kwamba Ronaldinho ni mchezaji wa viwango vya juu, ni mchezaji mkubwa sana Ronaldinho Gaucho. Hayo ni maneno ya Zinedine Zidane, na ni moja kati ya watu ambao Ronaldinho pia kati anasakata kabumbu alifanikiwa kumshuhudia, naye pia kipindi hicho Zinedine Zidane alikuwa anafanya yake kweli kweli, na competition ya kuchukua tuzo mchezaji bora wa dunia ilikuwa ni ngumu sana kuliko sasa hivi ambapo tumekusha zoea kuwaona Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo wakiwa hapo katika zile nafasi tatu za kuwania tuzo hiyo, lakini zamani ilikuwa ni tofauti. Msimu huu unaweza ukamwona Ronaldinho, lakini msimu ujao katika nafasi tatu usiweze kumwona Ronaldinho, kwa sababu zamani wachezaji ambao walikuwa wanafanya vitu vikubwa walikuwa ni wengi sana. Lakini pia hii ni kauli nyingine kutoka kwa Diego Maradona, gwiji wa soka huyu ambaye pia anafahamika zaidi na amepewa heshima kubwa sana na nchi ya Argentina, na kusema kwamba Ronaldinho Gaucho ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa ambao sijawahi kuwaona katika maisha yangu. Hayo ni maneno ya Diego Maradona. Ni shabiki mkubwa sana huyu wa Ronaldinho Gaucho kama haufahamu. Ronaldinho Gaucho ni mchezaji mkubwa ambaye Maradona hakuwahi kumuona katika maisha yake. Anaendelea kuishi na mpaka sasa hivi bado hakuna wa kumfananisha na yeye. Hayo ni maneno ya Diego Maradona. Huyu ni Ronaldinho Gaucho na leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa gerezani kwa kesi yake ya kukamatwa na hati ya kusafiria feki baada ya kuonyesha yeye ni raia wa Paraguay, wakati si kweli. Ronaldinho amezaliwa katika mji wa Porto Alegre ulioko Brazil, ni raia halali kabisa wa nchi ya Brazil. Lakini leo pia baraka nyingine kutoka kwa mchezaji wa FC Barcelona, anamzungumzia Antoine Griezmann, raia wa Ufaransa, naye pia anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Naye pia amefanikiwa kuzaliwa Machi 21 bwana Antoine Griezmann. Kwa hiyo Antoine Griezmann, Ronaldinho Gaucho leo wanasherehekea siku zao za kuzaliwa. Happy birthday Griezmann, happy birthday Ronaldinho Gaucho. Mimi naitwa Eid Mula, see you next time. Nimekufahamisha kupitia sports ya SamMisago TV.
Push la kutosha limetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV, wanakuambia jiongeze tukuongezee.